Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Yesu lisifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima, afya na amani ambayo amezidi kuiweka ndani yangu, na nashukuru sana Mungu pia kwa ajili ya wokovu wake, kwa sababu amenipa kitu cha thamani sana ambacho hapo awali tuliishia tu kubaki wajanja na huku tukijiita kwamba ni waumini, lakini leo hii tumeanza kuona faida za wokovu kuanzia kwenye miili yetu, vitu ambavyo na tabia ambazo zilikuwa zinatusumbua tunaziona hazipo tena. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema Mungu ni mwema, lakini pia tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya wokovu wake. Nimekujia leo na title inayosema ya kwamba kanisani kuanguka mapepo ni jambo la fedhea sana. Yaani Wakristo kukaa wanaangushwa na mapepo kila siku, ama kwenye huduma ya maombezi ama nini, ambaye ameokoka kweli kweli, ni jambo la aibu sana. Ni tusi kubwa kwa Mungu, na ni tusi kubwa kwa kanisa hilo, na ni tusi kubwa kwa mchungaji huyo, na ni tusi kubwa kwa waumini hao. Kama tu umeokoka lakini bado yapo mapepo, basi ni tusi kubwa sana. Wiki hii atakuwepo masomo manne. Ni hilo somo la mapepo kuanguka kanisani ni swala la aibu, lakini pia kuna somo la wokovu huu tunaouona leo na wokovu wa kwenye Biblia, kuna tofauti mwingi sana sana. Kuna somo ambalo pia linasema mzungu sio Mungu, mzungu sio Mungu. Basi hayo yote yatakujia wiki hii kwa kadri neema ya Mungu itakavyozidi kuwa nyingi, basi tutaendelea kuyazungumza maneno haya. Pengine labda kuna wawili watatu ambao Mungu anaweza kuwapa neema ya kupiga hatua ya kuendelea mbele. Nirudi kwenye somo ambalo nataka niongee leo kwamba kanisani kuanguka mapepo ni jambo la fedhea sana, ama ni jambo la aibu. Nitataka nikuoneshe ukubwa wa mwanadamu ni nani. Mwanadamu alikuwa ni nusu Mungu, kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye Mwanzo 1:27 kwamba Mungu akasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo mimi nilipoumbwa, mimi nilikuwa wa thamani na mimi ni wa thamani. Ndio maana fika mahali ujiulize, kwa nini mwanadamu aumbwe wa mwisho lakini apewe kutawala vingine vyote? Yaani mwanadamu aumbwe wa mwisho lakini apewe uwezo wa kutawala mambo mengine yote. Mtu wa Mungu, ni jambo la kujifundisha sana. Mwanadamu ni mkuu. Mwanadamu sio huyu unayemwona leo anapigwa na kila kitu. Ukweli wa mambo ni kwamba mwanadamu tulishusha thamani yetu na kuishusha heshima yetu kwa Mungu pale tu tulipokosea. Ndio maana jaribu kuangalia watu wawili watatu ambao walithubutu kutembea barabara na Mungu, angalia walivyopanda thamani. Watu wawili watatu ambao walijaribu kuishi sawa na Mungu. Nasikia kwenye Mwanzo 5 anasema akina Enoko wakatembea na Mungu, Mungu akawanyakua kwa kuwa alipendezwa nao. Wapo watu wengi sana ambao ukijaribu kuwaangalia kwenye Biblia utasema huyu ndio mwanadamu ambaye alitakiwa kuishi. Ukiangalia kina Musa, Mpaka Farao anasema hamna Musa, mimi ni muovu. Yule ni Musa ambaye Farao anajaribu kumpigia saluti. Mwanadamu tulipoteza thamani yetu, tulipoteza nafasi ambayo Mungu alikuwa anatutia. Mwanadamu alikuwa wa thamani sana, na mwanadamu hakuwa wa kusumbuliwa na chochote. Mungu aliumba vyote akaviweka chini ya mamlaka ya mwanadamu. Vitu vyote unavyoviona duniani hapa, wakiwemo pia watu waovu, vyote Mungu aliviweka chini ya mamlaka ya mtu mwenye kumcha yeye. Sasa tulipokosea ikawa ni chanzo cha mwanadamu kuwa dhaifu. Kwa hiyo tunatingwa na mengi, tunapigwa na mengi, hata magonjwa, hata vifo. Kufa hakuwa mpango wa Mungu, hamna. Kufa ilikuwa tu ni malipo yaliyotokea baada ya sisi kukosea. Ila kufa kwenyewe kabisa hakukuwa mpango wa Mungu. Kufa ni mpango wa dhambi na shetani. Mungu hakupangilia mwanadamu hafe. Yaani inamaanisha kufa tu mwili hufe huu. Mungu hakupangilia hicho kitu. Kufa ni adhabu baada ya sisi kukosea. Basi ikatokea hivyo. Nataka niongee kwamba mwanadamu alikuwa wa thamani sana. Mwanadamu alikuwa wa thamani sana aliposhika maagizo na sheria ya Mungu. Na hata sasa inawezekana sana mwanadamu akaja kuwa wa thamani sana endapo akiyashika sana maagizo ya Mungu. Na thamani ya mwanadamu haipo kwa kuishika dini. Amna, amna. Thamani ya mwanadamu haipo kwa kushika dini. Thamani ya mwanadamu ipo kwa kuyashika maagizo ya Mungu. Mungu alikutaka uishi nini? Unaishi nini? Sasa nataka niongee kwa habari ya mapepo yanayoanguka kanisani. Nataka niongee mapepo ni nini? Tunaamini katika uwepo wa shetani. Tunaamini katika uwepo wa shetani. Na tunaamini katika mateso anayoyasababisha shetani kwenye miili yetu. Kuna mtu ambaye kupitia maelezo haya labda unaweza kufikiri kwamba hatuamini kwamba shetani yupo. Hamna mpendwa. Tunaamini yupo na tunaamini anafanya kazi masaa 24. Lakini anafanya kazi kwa mwili wa nani? Mapepo ni tabia mbaya ambazo, ama ni roho mbaya. Mapepo ni roho mbaya ambayo shetani anaachia, inakwenda kuwasumbua wanadamu, na ina ajenda mbili kubwa. Moja ni kumtesa mwanadamu na mwisho wake ni kumuua mwanadamu. Ndio maana Yesu alisema kwenye ile Yohana 10:10 unaendelea mpaka 12 kwamba mwizi aje ila kuchinja na kuharibu na kuua, bali yeye alikuja ili sisi tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Kwa hivyo mapepo yana ajenda moja, yana ajenda mbili. Ajenda yake ya kwanza ni kutesa, lakini ya pili ni kuua kabisa. Kwa hiyo unaona mapepo yanakusumbua sumbua, na kama tu ni mapepo sio yale ya kujifanyisha, kama tu ni mapepo ya kweli, jua hauko mbali na kufa. Kwa sababu kazi ya shetani hajatuma kwa sababu ya kucheza na mwanadamu, hamna. Shetani hatumi mapepo kwa sababu ya kucheza na mwanadamu, hamna bwana. Shetani ametuma mapepo kwa ajenda ya kuua. Kwa hiyo ukiona kuna mapepo kila Jumapili unaanguka kanisani mapepo, wewe jua tu uko karibu na kufa. Yatakutesa sana, yatakudharaulisha. Unakuta unaanguka, mara umebaki kwenye nguo ya ndani, umeanguka, mara umeumia, umeanguka, mara umechubuka. Ndio unakuwa kila wakati wewe mwenyewe michubuko, wewe mwenyewe mara umeshadharaulika, hata hawakufaa kukuona wanakuona. Kwa nini? Ndio kazi ya shetani. Shetani ni mzalilishaji. Yaani atahakikisha anakufanya uwe waovyo kwenye jamii. Kwenye kanisa wewe tu ndo unaanguka. Kwa nini? Kuna shida gani? Sasa shetani, hizi nguvu zikikuingia zinakuja na tabia. Nipitie tu kwenye Biblia hapa. Hizi nguvu zikikuingia Zinakuja na tabia, na zikija na tabia zinajaribu kukufanya wewe pia uifanane hiyo tabia. Nisome kitabu cha Luka, nasoma Luka 13:11, 13:10. Biblia inasema kwamba 13:11 anasema hivi: na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo ya wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyoosha. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni siku moja ya Sabato, Yesu alikuwa akifundisha, na mahali pale alipokuwa anafundisha palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo ya udhaifu. Moja. Mbili, mwanamke huyo hakuwa mdhaifu tu, bali ile pepo ilimpelekea mpaka kupinda. Nataka niongee, pepo akiingia ndani yako anakufanya uwe na tabia fulani. Ndio maana kwanza, moja, naomba uelewe, mapepo sio haya tu yanayoangukaga makanisani. Ndio maana sikia kuna pepo ya uzinzi, pepo ya ugomvi, pepo ya wizi, pepo ya uasherati, pepo ya kutukana, pepo ya kuzini, pepo ya kuiba. Yaani kila tabia mbaya unayoiona hapa ni pepo. Amna, sikudanganye mtu kwamba sijui wale tu wanaokaa kanisani kwamba ndio wana mapepo. Hamna bana. Pepo ni tabia yoyote mbaya ambayo imekaa kwenye mwili wa mtu. Kiburi ni pepo, pepo ya kiburi. Sasa fika mahala uelewe kwamba Mungu hakukusudia tuwe na yote haya. Hakukusudia. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kamili, na tabia zote mbaya, hata magonjwa. Yaani pepo anaweza kaleta tabia mbaya ama anaweza kaleta magonjwa. Pepo analeta tabia mbaya alafu tena analeta magonjwa. Kisukari, sijui nini, ukimwi, nini, yote ni mapepo. Mungu hakuumba ugonjwa. Mungu hakuumba ugonjwa. Na kama magonjwa yanatokea, unajua ni mapepo. Nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niongee kwamba fika mahala ujue mwanadamu hakukusudiwa kuwa na kasoro yoyote, kwa sababu alisema tumfanane yeye. Hivi Mungu waga anaumwa? Okay, hivi Mungu waga anaanguka mapepo? Nani unamjua wewe kwenye Biblia alianguka mapepo? Ndio maana ilikuwepo siri kubwa sana ya watumishi wengi wa Mungu waliotumika na Mungu kufa kwa kulala tu kitandani, walilala tu wakafa, na wengine walipigwa wakafa. Hao ndo wengi, na kuna wawili watatu ambao Mungu aliweka ugonjwa ndani yao ukawaondoa, ila wengi walilala tu wakaondoka mazima. Hiyo ina maana kwamba walitaka shetani asijitukuze, asiseme sisi ndo tulimweza, kwa sababu asilimia kubwa shetani akitaka kuua anachomeka kwanza ugonjwa, ila Mungu yeye anakataga tu motere mara moja. Unalala hivi ndo mazima. Ndo vifo vingi vya baba zetu. Bwana asifiwe. Sasa hapa naongea kwa habari ya mapepo. Ni jambo la fedhea sana kanisani kuanguka mapepo. Kwa nini? Kanisa ni mahali patakatifu. Kanisa ni mahali patakatifu. Sasa inaniwea gumu sana kuona mahali patakatifu pametawaliwa na mapepo. Mahali patakatifu kuna mapepo. Yametoka wapi? Yametoka wapi? Mahali patakatifu yametoka wapi? Amna bana. Niongee jambo gumu kidogo, jambo gumu zaidi. Hata kwenye kanisa kuonekana wagonjwa, hata kwenye kanisa kuonekana wagonjwa bado ni wasiwasi sana kwenye kanisa hilo. Hatujakataa mtu kuja na ugonjwa, Hatujakataa mtu kuja na dhambi kanisani, ila tunakataa mtu kuendelea akiwa na hali hiyo. Na kama unaendelea ukiwa na hali hiyo, jiulize sana kwa ajili ya wokovu uliookoka. Bwana asifiwe. Yeye anasema akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Yote. Ukisikia yote ni yote. Sasa kanisa ni mahali patakatifu mpendwa. Alipokuwa akiongea na Petro, alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo milango yote ya Hadesi haitalishinda. Ndio maana kanisa la mitume lilikuwa so powerful, lilikuwa na nguvu za ajabu. Utakuja ukute yeyote ambaye aliumwa, utakuja ukute yeyote ambaye alikuwa na mapepo, hata miongoni mwa wale ambao walishirikiana nao, kwa sababu wale jamaa walisimamiwa kuishi sawa na kusudi la Mungu. Sisi leo tuna udhaifu mwingi kwa sababu wokovu umeshikamana na ujanja. Kuokoka ni nini? Labda niseme wengi ambao labda wanaanguka mapepo labda hawajaokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kupona, kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kile ambacho kilikuwa kinakusumbua zamani, akikusumbui tena. Sasa Yesu alikuja kutuokoa na magonjwa, alikuja kutuondoa na mapepo, alikuja kutuokoa na tabia mbaya. Wewe umeokoka, bado tabia mbaya ziko pale pale. Je, umeokoka kweli? Ama umeokolewa na Yesu yupi? Kwa sababu yuko Bari Yesu, yuko Yesu Yusto na yuko Yesu Kristo, na pia yuko Jesus Navas. Sasa sijajua wewe umeokolewa na Yesu yupi, ila Yesu huyu Kristo wa Nazareti akikuokoa, yeye anasema amekuja kutuondoa na taabu zetu, amekuja kuzitwaa aibu ili sisi tuweze kuokolewa. Naongea maneno haya kuonesha kwamba mapepo ni jambo la aibu sana kusikika hata kwa Mkristo. Imetupea wasiwasi sana na wokovu wetu huu, ukisikia mtu amebanwa na mapepo. Sasa mapepo haya ambayo yanaanguka makanisani haya ni alama kubwa ya kwamba hawa watumishi na haya mapepo, ama hawa watumishi hawahubiri wokovu wa kweli, ama ambao wako makanisani hawajaokoka. Ndio maana unakuta kila Jumapili ameanguka mapepo huyu, ameanguka mapepo yule, ameanguka mapepo yule. Nimesema sijakataa uwepo wa shetani, ila shetani hana nguvu kuliko Mungu. Yaani ukimpokea Mungu, shetani hawezi akakuvamia, shetani hawezi akakuvamia. Hawezi akuvamia. Na pia unaweza ukasema ni jaribu. Hamna mpendwa, hamna, hamna. Soma majaribu ya watu wa Mungu kwenye Ibrania 11 pale anzia 32. Soma majaribu pale utasikia wengine walipigwa, wengine anzia 36 kwa sababu 31 hiyo achana nayo. Anzia 36 utakuta wengine walijaribiwa kwa ziaka, walipigwa kwa mapigo makali, waliteswa, walikatwa na misumeno, walitembea tembea wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Hao watu walijificha kwenye mashimo na mapango. Hao watu hawa ni watu ambao ulimwengu haukuwatamani, bali hao walihesabiwa mashujaa wa imani. Hebrania 12 akasema, kwa kuwa sisi nasi tumezungukwa na wimbi kubwa ya mashahidi namna hii. Amna mtu wa Mungu, amna. Wokovu wetu ambao tuko nao ukipimwa kwenye mzani, ukipimwa kwenye mzani haufikii kwa ambao waliingia mbinguni. Haufikii. Mimi niwasome kwanza hawa. Haufikii mtu wa Mungu, haufikii. Yaani huu wokovu wetu huu ambao tuko nao, eti tupime na wokovu wa kwenye Biblia, wokovu kamili ambao waliokoka baba zetu. Huu wokovu tulionao, huu wokovu tulionao tupime na wokovu ambao waliokoka baba zetu kwenye Biblia. Hamna. Shughuli ni pevu sana ya kuingia mbinguni. Ni pevu sana. Shughuli ni pevu sana. Sikia anasema kwamba sikia Biblia hapa imesema. 36 amesema 11:36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa kufungwa na kukutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, Waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa na kutendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Sikia hii kitu hii, mtu wa Mungu. Anasema kuna watu ambao waliwahi kuishi na wenyewe waliokoka kama wewe. Sasa wewe na wokovu wako huu wa bado unavamiwa na mapepo, wokovu wako huu bado unaanguka mapepo na unajiita unaokoka na unaita ni jaribu. Hamna bana, hamna. Anasema hapa jaribu ambazo walijaribiwa hawa, walikatwa na misumeno, walikatwa na misumeno. Hawa walikuwa ni watu ambao walidhihakiwa ama walitukanwa. Hawa walikuwa ni watu ambao walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walijificha kwenye mashimo na mapango. Walijificha kwenye mashimo na mapango, walikatwa kwa misumeno. Hawa ndo mashujaa walioitwa mashujaa wa Injili. Wewe bado unajaribiwa na mapepo, unajaribiwa na magonjwa, unaita ni jaribu. Hamna, mtu wa Mungu. Niambie nani ambaye ni shujaa? Hata Ayubu mwenyewe, najua mtakimbilia huko. Hata Ayubu mwenyewe ni Mungu aliruhusu. Nataka niongee nini hapa? Ni jambo la fedhea sana, ni jambo iza hatujaokoka kabisa, ama wokovu sio huu, wokovu sio huu. Hapa ameniambia hapo, waliookoka walijaribiwa, walipigwa kwa mawe, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Hawa ndio ambao waliokoka hawa. Sasa sisi na wokovu wetu huu wa mbelile mbelile huu ni wokovu tu fulani ambao amna mtu wa Mungu, amna. Wewe uweze ukajipanga kwenye mstari ambao walikaa kina Paulo, kwa sababu mbingu ni moja. Waliokwenda kina Paulo, mahali ambapo walikwenda kina Paulo ndipo ambapo na wewe unatakiwa kwenda. Mahali ambapo walikwenda akina Joshua ndipo ambapo na wewe utakapokwenda. Okay, mahali ambapo walikwenda akina Peter, wewe ndipo ambapo utakapokwenda. Sasa wewe jiangalie tu. Unajua ukitaka kusema kwamba unakwenda mbinguni, jaribu kuweza kuangalia kwenye Biblia unafanana na nani ambaye aliokoka. Angalia kwenye Biblia, angalia kwenye Biblia, utajikuta hata mbinguni kwenye hauendi yani. Jiangalie kwenye Biblia, jiangalie sana kwenye kabla hujasema mimi nakwenda mbinguni, jiangalie sana kwenye Biblia. Jiangalie sana kwenye Biblia. Unafanana na nani? Na nani? Na nani unayefanana wewe? Stefano? Amna bana, amna. Anasema hawa, nani aliyeumwa na mapepo? Nani aliyeokoka aliumwa na mapepo? Nani? Unamjua wewe? Kanisani leo mmejaza watu kwa wekea mikono. Na hiki ambacho mnaita upako sio hiki, mtu wa Mungu, sio hiki. Upako. Mnaita utoto wetu upako. Amna bana. Upako unaleta mabadiliko ndani ya mtu. Upako ni kile kitu ambacho kikiingia ndani kinaondoa dhambi yako, haswa dhambi. Ndio maana imeandikwa ni furaha mbinguni mtu mmoja mwenye dhambi akitubu, sio mtu mmoja mwenye mapepo akipona. Amna bana. Upako huondoa dhambi ya mtu, na haya mengine yote yanatoka kwa kanuni, yakiwemo mapepo. Pepo zinatoka kwa kanuni, magonjwa yanatoka kwa kanuni. Mimi nilikuwa naumwa sana. Haya, nilikuwa naumwa sana. Wazazi wangu walikuwa wanaumwa sana. Jamaa alipookoka, mama yangu mpigie simu, nitakuwekea namba yake hapo. Mpigie simu, muulize tangu ili jamaa aliokoke umewahi kuumwa? Ili yatimie maandiko yanayosema kwamba mwanadamu nimekufanya kuwa mlinzi, uwepo wangu mimi huondoa magonjwa kwenye familia. Labda wale tu wengine ambao hawataki pia na kujipeleka kwa Mungu nao wanapigwa, sababu Mungu mwenyewe anaponya kwa kanuni. Nataka niongee ni mahali hapa. Walichokiita upako baba zetu. Soma vitabu vizuri, soma vitabu vizuri. Achana na hivi vini macho hivi. Soma Kutoka sura yake ya 14. Angalia pale Musa alivyogawa bahari, huo ndio upako. Roho Mtakatifu tunayeishia kunena naye kwa lugha huyu ni Roho Mtakatifu ambaye alifanya mambo mengi sana. Ni Roho Mtakatifu ambaye alinyakua watu, akina Filipo akanyakuliwa.
Matendo ya Mitume 8:30 ngapi? 39. Filipo amenyakuliwa. Roho Mtakatifu huyu huyu. Malaika ambaye tunaishia tu kusema malaika wako pamoja nasi hapa, malaika wako hapa. Amna bana, ni malaika ambaye alifungua bahari. Ni malaika ambaye alimfungua Petro gerezani. Sisi malaika tu anaishawa kwenye ulimwengu wa roho. Amna bana, amna. Sasa najaribu kuongea nini mahali hapa? Kanisa kupigwa na mapepo ni jambo la aibu sana. Hii ni alama kubwa ya kuonesha sisi bado hatujaokoka. Kwa sababu amesema ni juu yako nitalijenga kanisa ambalo nguvu ya kuzimu haitalishinda. Sasa wewe nguvu za kuzimu zimeshashinda. Yaani hilo sio kanisa la Kristo ambalo yeye alijenga. Kanisa la Kristo ambalo alijenga hakuna nguvu yoyote ya kulishinda. Sasa leo mmejaa makanisani humo kutolewa tu mapepo. Nimekuja jaribu. Hamna bana, hamna. Nikusomee hapa vitabu hapa, nikusomee kitabu Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati hapa. Nisome Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28, hata sijui ni ngapi. 28:15 kama sijakosea. Biblia imesema hivi. Kumbukumbu la Torati 28 na 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa shambani, litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utiayo mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniasi kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoka katika nchi uingiayo na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari na kwa moto na kwa upanga na kwa ukaufu wa koo na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Sikiliza maandiko haya. Ninajua wewe sio mkubwa kuliko Biblia, ama nabii wako sio mkubwa kuliko Biblia. Soma hata Mwanzo 3. Mwanzo 3 pia nao nikusomea wakati nakwenda kumaliza. Mwanzo 3, Mwanzo 3 hapa nikusomee. Angalia mwanadamu hapa. Mwanadamu alikuwa hana ugonjwa bwana. Sikia hapa. Bwana akasema nini hapa? Akamwambia Adamu. Aya, ngoja nianzie 15 hapa. 16. Mwanzo 3:16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa mtoto, na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo, ukala ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usile, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzulia, nawe utakula mboga za zote nawe utakula mboga za makondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambapo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Sikia maandiko hapa. Kwanza pia nikosoe kauli moja. Kauli ya mavumbini ulitoka, mavumbini ulirudi ni kauli ya laana. Kwa hiyo uwezi mchungaji, unaishi na mtu vizuri, alafu namwambia mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya laana. Na ukumbukwe hiyo kauli ya kutumiwa kwa mazishi ya Adamu ilitumiwa Adamu alipokosea. Kwa hiyo uwezi ukamwambia mtu mavumbini ulitoka na mavumbini ukarudi, hamna bana. Wewe zikaga tu basi. Ubiri Dumbukiza jamaa yaishie hapo, sio mavumbini ulitoka bana. Hiyo ni kauli ya laana ambayo Mungu aliitumia. Sasa najaribu hapa kuongea. Biblia imesema kwanza mwanamke atajifungua kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu alifanya kosa. Maana nyingine kwamba mwanamke asingelikuwa kujifungua kwa uchungu. Wewe ndio ujue kama mpaka mnalia wakati wa kujifungua ni dhambi. Ndio maana waliookoka kweli kweli hata kujifungua anajifungua tu kama anakwenda tu kukojoa, yani ndio tayari. Tumeshasikia shuhuda nyingi sana, si kidogo. Nataka niongee nini mahali hapa? Dhambi ama mapepo yanatuvamia kwa sababu tumeiasi sheria ya Mungu. Kwa hiyo dawa ya kupona ni wewe uchunguze njia zako, mtu wa Mungu. Ndio maana unakuta kwa sababu wahubiri wenu hawawaambii haya, ndio maana kwa sababu unaenda Jumapili unaangushwa mapepo, tena Jumapili nyingine, yani unakuta inakuwa tu ni mtindo wa kutengeneza tu matitle. Hii ni ibada maalum ya hivi, ni ibada maalum ya hivi, ni ibada maalum ya hivi. Hamna mtu wa Mungu, hakuna cha ibada maalum hapo. Wewe utakachojua tu ni kwamba kupona kwako kunategemeana na wewe mwenyewe. Imani yako kwa Mungu ikoje? Ila wewe jua tu magonjwa Mungu anarusha tupige kwa sababu tumeasi sheria. We kataa kubali, ndio hivyo. Huwezi ukaniambia kwamba ugonjwa ni kawaida. Ugonjwa sio kawaida. Yesu aligonjwa hapo wapi sasa? Yesu aligonjwa wapi Yesu? Haya, Petro aliumwa wapi sasa? Nataka niongee nini mahali hapa? Uokovu baba zetu walienda nao mbali sana. Ila sisi umeishia tu wokovu wa kuvalia suti na kushikia Biblia. Amna bana. Uokovu usibaki tu wokovu wa kuboboja boboja mdomoni, ya kukufanya ubaki tu mchungaji, mwimbaji wa kwaya, mwalimu wa kanisa, mhubiri, mwinjilisti, mtume, nabii. Hamna. Uokovu ulikutaka uwe Mungu. Uokovu ulikutaka uwe Mungu. Kuna mahali akina Paulo walipofika wakaitwa hawa ni miungu. Bwana asifiwe. Hamna bana, hamna. Kanisani kuonekana mapepo ni jambo la aibu sana. Sana, sana. Sijui niliite aibu kiasi gani, ila ni la aibu sana. Mungu akusaidie. Kupona kwako mapepo, nikwambie tu ni kwamba mapepo, nimeshasema, magonjwa yote ni mapepo, matatizo mengi ni mapepo, hata umaskini pia ni mapepo, kwa sababu shetani anakuja kujaribu kufunga vya kufunga, na hii Mungu mwenyewe akaruhusu ukaja kuwa maskini usipate chochote, kwa sababu anajua ukipata labda unaweza ukaja kumwacha. Lakini wengi ambao aswa wanaokwendaga eti atolewe pepo ya umaskini hawa, asilimia kubwa pepo ya umaskini ni kwa sababu hupendi kutumika kazi. Fanya kazi na usifanye kazi ili upate pesa ya kupimishana na walimwengu. Fanya kazi, pata pesa kidogo kwa ajili ya matumizi yako ili usiwe mzigo kwa mtu. Mtu wa Mungu, mimi nimeishia hapo, ila ningetamani sana maneno haya yasiwe ya bure, yakusaidie sana ili uweze kujua kinachoanguka makanisani hapa. Ni swala la aibu sana, la aibu sana. Mpaka shetani amekuwa comfortable kanisani kiasi hicho, ni swala la aibu sana. Nimalize kwa kusema Mkristo hakufaa kuombewa. Biblia inasema wataweka mikono juu ya wagonjwa, sio watawekewa mikono. Neema na msaada wa Kristo Yesu uwe nawe popote pale uliposikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.